Vipi mwana lambalamba?
Naam.
Uzi wako umekupendeza kweli.
Asante sana.
Baya Ubwela umefika hapa vipi?
Hatuogopi, kawaida.
Nyie mnawaambiaje?
Sisi hatuna maneno mengi, tunaambia wakaribie uwanjani, itakapofika muda uwanjani wataona shughuli yetu. Kabisa kabisa.
Wanakwambia wao wana kina Dese Mukwala, wana Ateba, wana golikipa Pin-Pin Camara Spider.
Sio tatizo, sio tatizo. Mpira sio majina. Mpira mwisho wa siku ni uwanjani. Kabisa kabisa. Unaweza ukawa na wachezaji wakubwa lakini ukafika uwanjani kawa hamna kitu. Ushanifahamu? Mwisho wa siku ni mfumo wa mwalimu, wachezaji wanafanyaje, wanatekeleza mbinu za mwalimu, ndipo uwanjani pataonekana. Lakini kwamba tukisema ni majina, hatutishani kwa majina.
Na tukitazama Azam msimu huu kwa namna mlivyokuja, mmeishia mapema kabisa kwenye michuano ya CAF, lakini michuano hii ya ligi kuu mechi mbili za mwanzo mmetoa sare, alafu mechi mbili za mwisho mmeshinda. Pengine hii inawapa kiu nyie kama mashabiki kutamani kuona timu yenu ikifanya vizuri, kukusanya alama tatu mbele ya mnyama.
Of course, yani hakuna shabiki ambaye anapenda timu yake ifanye vibaya, ni matokeo. Matokeo yanatokea, lakini mwisho wa siku inabidi ukubaliane nayo tu, kwa sababu ni matokeo uwanjani yametokea hivyo. Lakini kila mshabiki anatamani timu yake ifanye vizuri.
Mna nyota wengi, tuna kama kina Yoro Diaby, lakini kuna kina Blanco, tumewatazama kina Pascal Msindo, Sospeter Bajana is back, japo hatuna uhakika kama atacheza. Na tunatazama mechi zenu pale mnapokutana na Simba zinakuwa ni ngumu kweli. Leo unaiona nuru kupata alama tatu.
Siwezi nikasema moja kwa moja, lakini nina imani tutashinda leo. Yeah.
Mara ya mwisho Simba aliwatandika tatu.
Ndio.
Leo
Zamu yetu leo.
uteja mnaufuta.
Kabisa kabisa.
Mnawaambiaje wana Simba?
Waje uwanjani washuhudie mechi. Kabisa kabisa.
Bwana, sisi tunawatakia kila la heri.
Asante pia. Haya.